Na macho yote sasa yameelekezwa kwa Isaac Mutuma, naibu gavana wa kaunti ya Meru, ambaye iwapo gavana Kawira Mwangaza atafeli mahakamani, basi anatarajiwa kuchukua uongozi wa kaunti ya Meru kufuatia kutimuliwa kwa bosi wake Gavana Kawira Mwangaza. Na kulingana na katiba ya Kenya, ikiwa afisi ya gavana itakuwa wazi kutokana na kuondolewa madarakani, naibu gavana atachukua nafasi hiyo moja kwa moja kwa muda uliosalia wa muhula huo. Lakini je, Isaac Mutuma ni nani? Mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Deputy Governor of Meru County.
Naibu Gavana Isaac Mutuma M'Ethingia alichaguliwa pamoja na Gavana Kawira Mwangaza kama wagombeaji huru katika uchaguzi wa mwaka 2022 baada ya kuonyesha kujitolea kwao kwa uongozi bora. Historia yake pana ni pamoja na kuhudumu kama mhubiri katika makanisa ya Methodist ya Kenya, akionyesha kujitolea kwake kwa masuala ya dini na ya kijamii. Zaidi ya hayo, alishikilia wadhifa wa juu katika huduma ya magereza ya Kenya, ambapo alionyesha udumishaji wa sheria. Mutuma ana stashahada ya juu ya saikolojia ya uchunguzi kutoka taasisi ya Kenya ya mafunzo ya haki ya jinai na shahada ya kwanza ya theolojia kutoka Chuo Kikuu cha Methodist cha Kenya. Aliendeleza utaalamu wake katika utawala wa umma na kupata shahada ya uzamili katika utawala na maadili kutoka Chuo Kikuu cha Mount Kenya.
Maoni yangu ni kwamba kama sasa Mutuma achukue hiyo kiti, Mutuma naye atupeleke vizuri.
Ni matarajio yangu ya kwamba atakayechukua usukani akija naye ajue vile tutapata maendeleo kwa haraka, sababu tumebakisha miaka 3 peke yake, tupate maendeleo ya haraka. Wale wanataka tendo wapate, barabara zitengenezwe, maji tutengenezewe, hospitali zile hazina dawa zipate.
Uzoefu wa Mutuma pia unajumuisha majukumu kama mtetezi wa haki za watoto katika shirika la Plan International, mwakilishi wa vijana wa shirika la Habitat for Humanity katika mkoa wa Mlima Kenya. Kwa sasa Isaac Mutuma anasomea shahada ya uzamili katika utawala na maadili katika Chuo Kikuu cha Mount Kenya. Margaret Kimathi, NTV.